Profesa Hezron Nonga ni mkurugenzi wa huduma za mifugo, ni mganga mkuu wa wanyama Tanzania, lakini pia ni kaimu katibu mkuu mifugo. Ninamwakilisha Tixon Nzunda ambaye ndiyo katibu mkuu wa sekta ya mifugo, Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Ni wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Baada ya maneno hayo, naomba nianze kwa kusema kwamba kwa niaba ya mimi mwenyewe kama mganga mkuu wa wanyama Tanzania, kwa niaba ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi, lakini kwa niaba ya serikali kwa ujumla, ninayo heshima kubwa kuwakaribisha wote hapa Dodoma kwa ajili ya washa hii muhimu ambayo washa inayoenda kujadili mrejesho kuhusu udhibiti wa mnyoo tegu wa nguruwe na mapendekezo ya sera ya Tanzania. Ndugu washiriki, ninafahamu kuwa washa hii inahudhuriwa na wadau na wawakilishi kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Naona tumekwisha kujitambulisha, Wizara ya Afya, Wizara ya Kilimo, Wizara ya Elimu, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira, Chama cha Wafugaji wa Nguruwe TAPIFA, viongozi wa dini pamoja na wadau wote ambao tumekwisha kujitambulisha hapa, lakini bila kusahau wanahabari ambao ndio mnachukua ya hapa na kupasha ulimwengu kwa ndani ya dakika moja, dunia nzima inaona kwamba kuna jambo kubwa linalohusu mnyoo wa nguruwe linafanyika katika jiji la Dodoma. Lakini vile vile wakurugenzi wakuu wa taasisi mbalimbali ambao tayari tumekwisha kujitambulisha, wakuu wa idara na programu za kitaifa, watafiti na viongozi wa mradi wa AssistNet Africa, SIDA Tanzania, wawakilishi kutoka wilaya ambazo miradi ya utafiti ilikuwa inafanyika na inaendelea kufanyika, pamoja na wawakilishi wa vyombo vya habari. Napenda kutoa shukrani zangu kwa dhati kwa uamuzi wenu wa kuandaa na kufanya washa hii hapa Dodoma, na kwa sababu na mimi ni miongoni mwa wanadodoma, na kama tunavyofahamu tuna nguruwe wengi, na nguruwe ni miongoni mwa mifugo ambayo inafugwa Tanzania, na takwimu za mwaka 2022 zinaonyesha kwamba tuna nguruwe takribani milioni 3.4 hapa Tanzania. Na nguruwe hawa hufugwa maeneo tofauti tofauti ya nchi, lakini zaidi kuna ukanda au maeneo ambako hao nguruwe milioni 3.4 tutawakuta. Nguruwe hao unategemea kuwakuta kwa wingi sana kanda ya kaskazini ambayo inajumuisha mikoa ya Manyara, Arusha, Kilimanjaro na Tanga. Nguruwe wengi sana wanafugwa kule. Lakini kanda ya mashariki, Dar es Salaam ndio walaji wakuu wa nyama ya nguruwe, lakini pia kuna nguruwe wengi sana wanafugwa kule. Lakini vile vile mikoa ya Pwani pamoja na Morogoro ambayo yote hii iko katika ukanda wa mashariki. Lakini ukija ukanda wa kati, Dodoma hapa si haba, kuna nguruwe wengi sana. Ukienda wilaya ya Mpwapwa, Kondoa pamoja na Mpwapwa, Kongwa pamoja na baadhi ya maeneo ya Dodoma jiji na Chamwino. Lakini utakutana na nguruwe pia kiasi fulani mikoa ya Singida, kwa hii mikoa ya kanda ya kati. Lakini ukienda mikoa ya nyanda za juu kusini, Takribani karibu 1/3 ya population ya nguruwe utaikuta kule, hususan katika mikoa ya Iringa, Njombe, Mbeya, Songwe na Ruvuma.
Hii imewaleta pamoja watu muhimu sana, ikiwa ni pamoja na watafiti, watunga sera, watoa maamuzi na wanazuoni mbalimbali ili kujadili, kupanga na kubaini mikakati na mbinu sahihi ya kudhibiti maambukizi ya mnyoo tegu wa nguruwe hapa nchini Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, lengo la warsha hii ni kujadili mrejesho wa matokeo ya utafiti kuhusu magonjwa yanayosababishwa na mnyoo tegu wa nguruwe na binadamu. Sema kama mtu akiwa na afya mbovu, maana yake hawezi kushiriki vizuri katika shughuli za kiuchumi, na kwa hiyo inaathiri uchumi wake kuanzia ngazi ya kifamilia na hata ngazi ya kitaifa. Ndugu mgeni rasmi, watafiti wetu wamefanya kazi kubwa ambayo itasaidia kutoa elimu kwa jamii na wafugaji wa nguruwe kuhusu namna bora ya kufuga ili kuepukana na mnyoo tegu wa nguruwe. Takwimu zinaonyesha pia kuwa ni asilimia ndogo sana ya wafugaji wa nguruwe ambao wanauelewa kuhusiana na maambukizi ya mnyoo tegu na kwa nguruwe na binadamu. Nina imani baada ya warsha hii kila mmoja wetu atakuwa balozi na mwalimu mzuri katika kuhakikisha kuwa jamii zetu zinaepukana na mnyoo tegu wa nguruwe.